Sawa, tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi kuliona hili tukasogea soko la Namanga ambalo linapatikana manispaa ya Kahama mjini. Tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara. Ishazoeleka kipindi hiki bidhaa huwa zinapanda bei. Mwaka huu vipi? Hali ikoje? Tuzungumze na wafanyabiashara wawili watatu watuambie hali ikoje ya bei za bidhaa. Mimi ni Emmanuel Mlelekwa, nyuma ya kamera ni Dibash na hii ni Gold TV. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi. Majina yako ni nani?
Naitwa Elia.
Elia, jina moja tu?
Ya, Elia Peter.
Elia Peter, wewe ni mfanyabiashara, unajihusisha na biashara gani?
Mimi ni mjasiriamali, nafanya nauza bidhaa. Bidhaa nazoziuza mara nyingi ni viungo. Nauza viungo vya chai, viungo vya pilau, viungo vya mboga na vitu vingine vichache vichache nilivyo navyo.
Wow, kwenye maakuli kidogo. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Kwaresma inaendelea pia. Kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wafanyabiashara wanapandisha bei za bidhaa. Hebu tupe uhalisia kwa mwaka huu, hali ikoje?
Ya, hiki kitu kipo japo sio sana. Na inategemeana pia, maana kupandishwa kwa bidhaa inategemeana, muda mwingine ni mafuta, usafirishaji na vitu vingine. Kwa hiyo inawezekana bidhaa kidogo zimepanda bei, ila sio sana kivile.
Kidogo zimepanda. Unaweza ukatupa ushuhuda kwako pia vimepanda kidogo?
Kwangu sijapandisha kwa sababu mzigo ni unao, stock ni ya zamani. Ila kwa sasa hivi nikienda kuchukua mzigo mwingine dukani lazima bei itakuwa tofauti. Kwa hiyo nitakavyouziwa ndivyo na mimi ninavyouza.
Ni bidhaa ipi ambayo unaona kwa kipindi hiki ukiacha hapo nyuma kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zimepanda, ni bidhaa ipi?
Nyanya, vitunguu, sukari na yenyewe nayo imeng'ang'ania bei yake ile ile.
Unahisi kwa sababu gani?
Sijajua sababu gani.
Kuna hii tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kutumia huu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei. Unaweza ukawa na cha kuwashauri hawa watu?
Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, alafu ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa Ramadhani. Inatakiwa upate thawabu, kwa hiyo kupandisha sio sawa, inakuwa sio sawa. Bei zipo juu, zimepanda kabla hata ya Ramadhani.
Kwanza mwaka huu machungwa kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, machungwa upatikanaji wake umekuwa ni shida. Na yote hii inasababishwa na kitu kikubwa ni mafuta, usafirishaji. Sababu mafuta yanavyokuwa yamepanda bei na hata bei za nauli kutoka machungwa kutoka Tanga kuja kusambaza kwenye mikoa ambayo hayana machungwa inakuwa ni shida. Kwa sababu sisi tunauza machungwa, ila sisi tunahitaji kwenda kununua futari. Hatuwezi kufuturu machungwa. Kwa hiyo tununue futari, natakiwa tuuze bei juu kidogo tupate pesa kwenda kununua futari. Mimi najua serikali yangu ni serikali sikivu. Wito wangu ni kukaa chini serikali na wafanyabiashara hizi za mafuta ili waangalie kutusaidia sisi wenye hali za chini, wanatusaidia vipi.
Hasa kama haya mazao huwezi kuamua, haya yenyewe yanapanga bei. Kwamba hii ilivyo niuze 15 kulingana na hali. Lakini ukisema uwapandishie bei waga inaharibika. Kwa kuharibika kwenyewe ndio unakata hela kama hivyo unavyoona.
Okay. Watu hawana hela, unachozungumza sasa hivi unataka kusema kwamba bidhaa inakaa sana, mzunguko wake unakuwa chini. Haikukati?
Inakata tayari, nishakata.
Hivi kwa mfano naona hizi zimeiva, nimeitesti moja hivi. Hauwezi ukaibadilisha kutoka kuuza ya kupika ikawa ya kula ya kuiva. Haiwezi kufanyika vile.
Kwanza hizi ziko aina mbili. Kuna za kupika na za kuvundika. Kwa hiyo hii ikishakuja nimekuwa hivi tayari ni hasara. Tunachokifanya tunatupa. Kwa mtu wa kawaida unaona ni nzuri, hata ukimenya kidogo kula unakula. Lakini kwa biashara tena imeshaua hela.